Video the way ambavyo nafanya, lakini pia naipa direction ya namna gani ifanye dubbing ya kile kitu ambacho nakifanya, then inakuwa inafanya na inaongea vizuri kabisa, na sijai kusikia mtu akisema labda una sound kama AI. Watu wanajua ni mimi, na kuna watu mpaka mule wana comment, wana say, wana mention jina langu kabisa, "Hey, tunashukuru hivyo nini," lakini actually anayeongea mule sio mimi. Huo ni mfano mmoja wapo. Ukija kwenye upande wa Instagram, nilianza taratibu taratibu, kidogo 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 kidogo, lakini sasa hivi almost 50% ya content zangu ziko planned na AI, kwa maana hizo plani zimetengenezwa na AI. Then mimi kazi yangu tu ni tunasema kuweka human touch, yani kitu kisionekane hivyo, kwa sababu lazima niweke touches zangu. Kwa hiyo kuna sehemu yani naweka vile vitu ambavyo mtu akiangalia anasema yes, huyu hiki content imetengenezwa na binadamu. Lakini pia picha, natengeneza picha, natengeneza video, vyote hivyo natengeneza kupitia AI. Na pia niko kwenye production ya kozi ambayo nataka nifundishe namna gani nimeweza kutengeneza commercial kupitia AI, nimetengeneza short video kupitia AI, na sio short video ambazo watu wanaziona in a way ambayo mtu anasema this is AI. Yani nimetengeneza in a way ambayo kuna baadhi ya videos zimepigwa kwenye TV, kuna baadhi ya content zimepigwa kwenye makongamano, kwenye maconference na ni ya taasisi nyingine za serikali. Na good thing kwamba kilichonipa moyo au kilichoniambia kwamba yes, niko vizuri kwenye AI ni kwamba sijapokea call, sijapokea malalamiko kutoka kwa client ama kwa watu wanaozizunguka hizo taasisi kusema kwamba no, you are using AI, stop. Sijapata. Kwa kama client hajasema kwamba unatumia AI, it means kwamba you are doing good job. Kwa hiyo kwenye hizo engo. Kwa hiyo naitumia AI kwenye kutengeneza content za video, content za picha, lakini pia hata kwenye ku brainstorm naishirikisha AI sometimes. Na sio kwamba naishirikisha inifanyie kila kitu, no. Unajua kuna muda mwingine kwenye design, zamani nilikuwa nafanya hivi. Naweza nikaa nimedesign kitu au nimefanya kitu kikubwa au nataka kwenda kupresent kitu, lakini nakuwa na mtu ambaye pembeni namtumia, namwambia nimefanya ABCD, if ungekuwa ni wewe ndo nani ungeenda na option ipi? Sometimes ina na AI, kwa sababu mimi AI ninavyoitumia naitumia kama msaidizi wangu, yani sio kwamba ni mtu ambaye ananifanyia, no, ni msaidizi, yani ni kama nimemwajiri mtu, na hizi nazitumia pia nazilipia, kwao ni kama ni mfanyakazi wangu ambaye ananisaidia, kwa maana inanipa hata suggestion, inanipa hivi hivi, yani kwao karibia sehemu nyingi sana. Nilianza taratibu, lakini sasa hivi naendelea kuscale up up and up. Imefika stage sasa hata YouTube channel yangu ya Rich Star, content za hivi karibuni ni artificial intelligence imeniambia tu kwamba bwana, kutokana na mwenendo wa channel yako na kushauri ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tukirudi kwenye swala kwamba je, ita replace watu, naweza akasema yes, lakini pia naweza nikasema no, it's depend. Kwa mfano mimi ninavyokuwa naitumia, kwa hiyo ni ngumu kuni replace kwa sababu mimi naitumia kama slave afu mimi ndo master. Kwa hiyo inanikuwa inanisikiliza, inanipa kila kitu ambacho nataka nifanyie, kwa hiyo haiwezi kunireplace. Lakini mtu ambaye hataki kuitumia itamreplace kwa sababu itamova tuna nini, itavoma master, yani itampiku. Kwa hiyo ikishampiku itamreplace. Mfano mzuri tu, kuna watu ambao walikuwa na walipa kwa ajili ya kufanya voice over, lakini ni the way nilivyokuja kuimaster the way ya kutumia AI kutengeneza a realistic sound ambayo nikiziweka hapa A na B nikakwambia naomba niambie ipi ni AI, ipi sio AI, huwezi. Mimi peke yangu ndo najua kwamba this is AI, this is not AI. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hao watu ma voice over artist wengi sana kwa asilimia 70 ni ma replace. Zamani nilikuwa nawatumia kazi, nawapa kazi wanifanyie, lakini faida kubwa ya AI bwana ni flexibility. Unajua nikifanya voice over na mtu ama nikifanya kazi ya kazi ambayo nimempa mtu afanye, flexibility yake ni ndogo sana. Naweza nikamwambia naomba unifanyie hizi changes. Nikimwambia nifanyie hizo changes, ataniambia kwamba sasa hivi ni usiku, Kesho nikienda studio nitafanya marekebisho hivyo na hivyo, naambia okay sawa, kwa I have to wait. Lakini kwenye AI ni prompt, tunacheza na prompt. Yani prompt ni lugha ambayo robot inaweza kuielewa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweka prompt, unaweka hivyo, inakuletea changes, unaenda. Ndio jinsi AI inavyofanya kazi. Lakini pia hata kwenye masuala ya content za picha, asilimia kubwa sana nimepunguza kununua picha kwenye hizi platform, nimepunguza sana kwa sababu nimeweza kufahamu namna gani ya kutumia AI kutengeneza picha ambazo zikiwekwa hivi huwezi jua kwamba ipi ni AI, ipi sio AI, isipokuwa tu mtu ambaye ana macho ya deep ya photography ndo anaweza akakwambia hii itakuwa ni AI, lakini wengine hawafahamu kwa sababu mfano mimi ninavyokuwa hata ninavyo prompt hizi AI sometime naiambia kwa makusudi. Mfano kwenye photography lazima niweke kitu kinachoitwa add imperfection, yani mtu anapotengeneza picha kwenye labda kwenye ChatGPT ama kwenye Midjourney, au anataka kila kitu, anaandika picha, nitengenezee picha labda create a photography of African woman bla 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 hivyo. Lakini mimi nikishamaliza hivyo hivyo hivyo, mwishoni pale naweka nasema kwamba labda hii picha itakuwa imepigwa na kamera fulani, lenzi fulani, add imperfection kwenye skin, nywele ama mavazi. Kweli picha inatoka, ngozi yake inaonekana kama ina chunusi kwa mbali, ina nini, shati yake inaonekana kama haijachomekewa vizuri, ama yani kuna vitu fulani hivi kibinadamu lazima avifanye. Yani kama ni nywele mdada kaziweka, kuna kinywele kimoja kimetokeza hivi hivyo, au kama kavaa, yani kuna vitu fulani, nadhani mnanielewa nikisema imperfection, unaiambia AI add imperfection kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo as a designer, kama mpaka sasa hivi hujui namna gani ya kutumia AI, haujui namna gani ya ku prompt vitu vikusaidie kwenye kazi zako, uko mbali sana, kwa sababu wenzetu wazungu walishatupiga gap. Na kitu ambacho watu hawajui ni kwamba wazungu mpaka wanakupa technology wao washaitumia na wameichoka. Yani ndo wazungu wajanja kwa namna hiyo. Kwa kitu ambacho watu wafahamu, japo naongea vitu vidogo ambavyo vidogo vinatoka, ila kwa faida ya watu wengi sana. AI kwa wenzetu wazungu iko almost zaidi ya miaka 20 iliyopita, iko hivyo, lakini watu wengi wanajua AI imeanza miaka hivi karibuni. No. Kwa mfano ukirudi nyuma, Photoshop ya mwaka 2020 ili introduce kitu kinachoitwa auto select. Maana yake unaenda pale select and mask, ukienda select and mask unashangaa tu pale ghafla tu imetengeneza selection automatic. Watu walikuwa wajui kwamba nyuma ni AI, inaiangalia ile picha inajua background ni ipi, ipi sio background, ina isolate na kuondolea background automatic. Watu walikuwa hivyo vitu hawajui, lakini niko hivyo. Kwa hiyo una edit video kwenye Premiere Pro, ulikuwa ukichukua video ukidrag kwenye Premiere Pro, ukitaka kuiplay automatically inaenda kuweka sehemu ambako clip umeishoot vizuri, ambako imebalance mwanga, rangi na imekaa video imekaa stable. Nani anafanya hivyo vitu? Not a software. Software inakuja na AI engine ambayo imekaa mule ndani, ina detect kwamba kama unataka kukata, anzia kukata hapa. I think nimejibu swali lako vizuri.
Mzee, yani kuna vitu vinajibika, yani unasema ngoja akimaliza niulize swali lingine, unakuta swali lenyewe lishajibiwa tayari. Safi sana brother, asante sana. Na kuna kitu nimejifunza kwenye maelezo yako ni kwamba mimi nilikuwa muoga, lakini umeniondoa uoga kwa kiasi kikubwa sana. Kumbe ni sio kwamba maroboti atakuja kutureplace, lakini atakayekuja kutureplace ni yule mtu ambaye atakuwa na maarifa sahihi na ujuzi sahihi wa kuweza kutumia hayo maroboti na hizo AI na kila kitu kuweza kufanya kazi kama ambazo wewe unazifanya. Kwa kama huyu mtu utakuwa ni wewe mwenyewe utaweza kuutilize vizuri resources zilizopo, basi itakuwa ni advantage kubwa sana kwako. Kuna watu pale juu kabisa kuna jamani, kuna chat room hapo, msiwe mnatusikiliza tu hapa. Kama unaona kuna kitu unaweza kujazia na hujapata nafasi bado, basi angalia kwenye chat hapo, kuna alama ya chat. Kama unatumia PC, angalia upande wa kulia chini kabisa hapo kuna alama ya chat. Ukiklik hapo utaona watu wanazungumza huko, wanapiga kelele kweli kweli. Sasa kwenye chat pale juu kabisa kuna link ya Akun alipin, inaenda kwenye page ya Instagram ya mgeni wetu wa leo.
Ana content nyingi sana ambazo zimekaa kiprofessional. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka kama hujaona lugha ya Kiswahili unaweza kusema huyu ni Mnigeria huyu. Kama sio Mnigeria huyu atakuwa mtu wa South Africa. Kama sio mtu wa South Africa atakuwa ni Marekani. Mpaka uone Kiswahili kipo humo ndo kumbe huyu ni Mtanzania. Yaani kuna content fulani ziko very high quality. Ukiangalia mazingira ya studio, zile backlit zile za blue blue na nini, unasema hii kweli ni next level. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Rich ameshare recently ni pamoja na hizo tips za matumizi ya AI na ameziweka kwenye series tofauti tofauti. Sasa hizi iko series ya ngapi vile, Brother Rich? Ipo kwenye zile tips za AI zile.
Naam.
Okay, naziona hapo. Kuna moja ameipin pale juu kama unataka picha bora za AI. Ukiingia hapo utaona hapo amejaribu kueleza ili utengeneze prompt nzuri unatakiwa uzingatie vitu gani. Kwa hiyo naomba tutembelee tembelee huko tukamuongezee pia na ukamfollow pia kama bado hujamfollow. Unajua wengi tayari tushamfollow. Anyways, nashukuru sana brother, umejaribu kushare vitu na sisi. Mimi niko empty kabisa, nimeishiwa maswali, lakini naona kuna watu walinyosha mkono muda mrefu sana. Samanini sana jamani, mimi naongeaga tu, yani naongea tu, yaani naongea mpaka napitiliza. Kuna Festo ataanza, Outline atafuata, Nestor then Robot atamalizia. Kama kuna swali unashindwa kuliuliza kwa sauti, basi kwenye chat room hapo unaweza ukaliposti, alafu Brother Rich atalivamia. Brother Rich, platform zipi za AI ambazo ni most favorite kwako? Unaweza tu ukazimention tu kwa haraka haraka.
Okay, sawa. Ngoja nizitaje kwa haraka haraka. So, kwa upande wa video tumia Veo 3. Kwa upande wa picha,
Zione za kulipia bure. Ndio.
kuna Google AI Studio ambayo ni free. Hiyo ni free ambayo ina ndani na Imagen 3 na Imagen 4. Ile Imagen 4 ipo kwa ukiwa unalipia, ambayo ni very realistic na ina hadi picha, ambapo ndani pia ina new technology inaitwa Nano Banana, ambayo Nano Banana it's amazing. Yani unaweza ukacombine picha na ikakutengenezea kitu amazing. Yani kwa mfano mteja anaweza akakwambia kwamba nataka hii picha mtu wa model wa AI awe ameishika, afu pia awe amevaa picha, amevaa shati ina logo ya kampuni au product yetu. Unaweza ukachukua hivyo vitu vitatu ukavicombine ukijumlisha na hiyo prompt. Sawa. Kwa upande wa audio tumia Google AI Studio ambayo inakuja na Gemini ambayo umelipia, lakini pia ina option ya free, lakini free unabidi try mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini kwa vitu ambavyo ni vifupi vifupi, let's say unataka utengeneze voice over ya dakika moja au chini ya dakika moja, inafanya kazi vizuri sana. Lakini the best of one of the best ni 11 Lab. Mimi natumia 11 Lab kwa maana kwenye upande wa kutengeneza realistic voice iko hivyo. Sawa, tukija kwenye upande wa AI za kawaida hizi za text ambazo nazitumia, natumia Gemini, lakini pia natumia na ChatGPT. Lakini mimi natumia sana Gemini kwa sababu gani? Kwa sababu Google Gemini iko vizuri sana kwenye kureason, alafu pia iko vizuri sana kukusikiliza, especially ukiwa na prompt kwa Kiswahili. ChatGPT iko vizuri sana, lakini ukiwa inabidi uwe mtu ambaye unajua how to construct hizo prompt, lakini pia ukiwa unaziandika kwa Kiingereza huwa ndo inapendeza zaidi, lakini pia inakuwa na limitation hasa pale ukiwa unatumia for free. Lakini pia Gemini iko vizuri kwenye vitu ambavyo ni programming, yani programming maana yake kuna vitu ambavyo yani tunasema ni vile very technical, very technical, yani inakujibu vizuri sana. Kwa mfano unaweza ukawa umeona muonekano fulani wa picha au yani ule muonekano wa color kwenye movie fulani umependa, au kwenye picha au kwenye poster ya mtu fulani umeona, let's say umeiona tu, ukichukua hiyo picha ukaiplug kwenye ChatGPT ukaambia ikutengenezee LUTs, alafu ukachukua hiyo hiyo pia ukaingiza kwenye Google ukaambia ikutengenezee LUTs kutokana na ile picha uliyoiona. Nimekuja kuona kwamba vitu technical kama hivyo Gemini inafanya vizuri zaidi sijui kwa sababu Google ana database kubwa sana ya kujua hivyo vitu. Kwa hiyo hicho ndio kwenye upande. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukiwa vizuri, tumia zote, ila kama una nani hii Mimi binafsi kazi zangu nyingi sana natumia nani hii, natumia Gemini ya Google dhidi ya ChatGPT. Kwa hapo nimetaja hizo zote. Lakini pia kuna nyingine inaitwa Leonardo. Leonardo AI ni nzuri kwenye picha, iko vizuri. Japo yenyewe sasa hivi ukilipia ndo unaona ile value ambayo inaleta maana. Kingine pia jamani, naweza nikakushauri watu tusiogope kuinvest, tusiogope kwenye invest. Lakini kabla huja invest, make sure unalipia kitu ambacho unajua kabisa kwamba utaenda kukitumia vizuri na pesa yako itarudi. Sio sifa kulipia kitu ambacho hukitumii. Na ndio maana tunaanza kwanza for free, for free, for free, then matumizi yakiongezeka lipia. Yeah. Hapo nimeeleweka.
Yeah, asante, asante sana brother. Nitamani kuongea lakini hapana. Hao jamaa wamenyosha mikono mpaka makwapa yanauma. Ngoja niwape nafasi kwanza. Festo, the mic is yours brother, karibu. Festo, Nestor atafuata na Robert. Karibu.
Okay, nashukuru. Mnanisikia?
Tunakusikia.
Loud and clear.
Ah, okay. Sawa, sasa Kaka Richi, kuna mimi nina swali tu moja, nikikumbuka lingine atakuwa tu mawili. Swali la kwanza, kuna session nilijoin ilikuwaga kwako na Mafole, alikuwaga na nani na Zaburi kipindi kile. Ulielezea kuhusiana na site ambazo designer anaweza akatumia kwa ajili ya kunani, kwa ajili ya kuuza template zake. Maana unaweza ukawa unatengeneza tu labda nani zako, either ni poster au template, alafu unaishia tu kulipo ile hela labda ambayo umeitumia kwa ajili ya kutengeneza zile template, alafu mwisho wa siku unaona kama umake progress yoyote. Kwa hiyo nikawa natamani kufahamu kwamba ni site zipi au sehemu zipi ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya sisi kuweza kuuza hata hizo idea zetu au hizo templates zetu ambazo tunakuwa tumezitengeneza, kwa sababu mwanzoni umetoka kuelezea kuhusiana na swala la sera ya nchi zetu hapa, na ukiangalia industry ya design hapa kwetu, kiukweli ni kama vile inachukuliwa ni kama ni kazi ya chini sana. Muda mwingine tunajikuta tunaogopa hata kununua hata mouse za 300,000. Kwa hiyo unaweza ukarecommend labda vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Sawa, nimeelewa. Kwenye upande hizi platform, hata kwenye page zangu nishawahi kuzimention kwa maana kwamba ya kwanza kabisa mimi ambayo nashauri ni Freepik. Freepik wanalipa vizuri, lakini labda kitu kikubwa ambacho watu wanakuwa wanachanganya ni kwamba lazima uwekeze muda wako na uwekeze utengeneze assets nyingi sana, kwa sababu wale wanavyolipa wanalipa kwa aina mbili. Cha kwanza, kama asset zako umeziweka afu zikawa zinadownloadiwa for free, utalipwa kutokana na impression, kwa maana kazi yako ilionekana na watu wangapi, then ndo akulipe, kwa sababu wao wanachofanya ni kwamba kwenye ile kazi ya free kuna matangazo yanakuwa yanapita, matangazo unayaona pale ya Shutterstock, matangazo ya Adobe Stock nini na vikorokoro vyote hivyo. So yale matangazo yanakuwa wana calculate zile impression, yani watu wameliona tangazo mara ngapi, then mnakuwa mnagawana asilimia fulani. I think wao wanakupa kama asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ikiwa content yako ni premium, wanalipa kwa flat rate ambayo kwa upande wa picha wanalipa hela ndogo, kwa maana sikumbuki, lakini mara mwisho wakati na cheki, mara mwisho na cheki rate zao ilikuwa ni kwamba per download moja ikiwa ni premium, kwa picha nadhani wanalipa kama shilingi 50 kwa picha moja, shilingi 50 per download ikiwa ni premium. Then zinakuja hizi stock za AI, yani na I mean Adobe Illustrator, I think wanalipa kama 150 kama sikosei. Then zinakuja mockup wanalipa kama around 250 mpaka 300. Ila hiyo ni nyuma kidogo, kama miaka 2 au mwaka mmoja ndio nilicheki. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu kwamba kama wanalipa shilingi 300 kwa download moja ya premium, ili uweze kupata shilingi 300,000 kwa mwezi, kwamba kila mwezi unalipwa 300,000, unabidi ufanye calculations, unabidi na download ngapi? So kwa haraka haraka inaweza ikawa download 1,000. So kama download 1,000, Download 1,000 kuzipata ikiwa kwenye profile yako ya Freepik una picha una asset 10, ni kazi ambayo ni ngumu. Nadhani hapo naeleweka ninachomaanisha. Namaanisha kwamba unavyozidi kuwa na, ukiwekeza muda ukawa na asset nyingi kwenye hizi platform zote, inakuwezesha kugenerate a lot of income. Kwa sababu mimi mpaka hivyo niliposti kwamba ndani ya miaka 5 nimegenerate kiasi cha zaidi ya milioni 25, ni kwamba na assets nyingi, na assets zaidi ya 500, na katika hizo assets 500 zimegenerate nadhani ni download around zinafika download 100,000 kama sikosei, sikumbuki vizuri, lakini naweza zikafika download 100,000. Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba ili iweze kulipwa vizuri lazima na hivyo. Kwa zote zinafanana. Kwa hiyo cha kwanza ni Freepik, lakini ya pili ni Envato. Envato nako unaweza uka-apply. Envato ana Envato Element na ile Envato Market unaweza uka-apply. Sasa Envato Market wao wewe ndo unaamua bei kwamba hiyo template yako ni shilingi ngapi. Kama ni template watakwambia tu bwana, kwa aina hii ya template charge, weka bei kuanzia labda $1 mpaka $15 around hapo, usivuke. Kivuka wanaikataa. Kwa hiyo na wewe utaamua utaweka shilingi ngapi. Na kuna template nyingine unaweza ukaweka labda kuanzia $50 mpaka $500 au $1,000. Wao wanakupa tu recommendation, lakini price unaamua wenyewe. Ambako huko unaweza ukauza template za website, template za WordPress, template za Photoshop, za Illustrator, unaweza ukauza picha, 3D model, unaweza ukauza za Premiere Pro na za Adobe After Effects hizo kwa hiyo kwenye Envato. Lakini pia kuna nyingine inaitwa Creative Market, nako wanapokea template, lakini kwa bahati mbaya hii ni platform ambayo ni ngumu sana kuweza kukubalia. Mimi mwenyewe kwa uwezo wangu wote nimeapply almost mara tatu na nikatalia. Sijajua wana criteria gani, sijajua wenyewe. Lakini platform nyingine kwa hii ni mahususi kwa watu ambao wanataka kuuza tu mockups, inaitwa Yellow Image. Mimi mwenyewe Yellow Image na account mule kwa kipindi fulani ilikuwa inapata viela, lakini kwa sababu siposti mara kwa mara ndio shida iko hivyo. Kwa sababu hizi platform ni kama dukani. Dukani lazima uweke bidhaa kila siku, uweke bidhaa mpya ili watu waweze kushawishika kununua. Kwa hiyo na huko nako ni hivyo hivyo. Lakini kuna nyingine inaitwa Shutterstock. Shutterstock ni nzuri, lakini unaweza ukaupload aina zote za content isipokuwa content za Photoshop hawapokei. Kwa hiyo kama ni picha za Illustrator, video, audio kwenye Shutterstock wanaweka nako wanalipa vizuri, kwa sababu nishai kutoa hela kama mara tatu nishai kutoa hela hivyo. Hizo ndo baadhi ya platform. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiniuliza nitakwambia ya kwanza Freepik, nitakwambia Shutterstock, nitakwambia Yellow Image, nitakwambia Creative Market, nitakwambia Envato. So jaribu zote, then utakayoona inakuletea hela vizuri ndio utakayo invest nguvu zako huko. Sawa.
Sawa,
Jibu swali lako.
Madini kuna
hapo
Festo umeridhika na majibu?
nimemuelewa.
Haya, kama utakuwa na swali lingine liweke hilo, utaliuliza baadaye. Haya madini wazee, kuna maeneo wanayalipia hela nyingi sana, alafu sisi tunayapata hapa bure, afu watu wanachukulia poa. Oya. Kwenye queue kuna Nestor pia amenyosha mkono muda mrefu, atakuja outline au robot atamalizia. Robot atatupa prompt engineering, the engineering of prompting. Haya, Nestor, washa mic, unaongea nyuma mic.
Asante brother kwa nafasi ulionipa. Mi swali langu linajikita kwenye hiyo kozi ya Blender kwa sababu brother amesema kwamba ipo njiani anaiandaa. Swali langu sasa lipo hivi kwamba tutajuaje kama kipindi ikiwa tayari, tutajuaje kama ipo tayari na tutaipata vipi hiyo kozi ambayo tayari ameshaiandaa?
Sawa. Mara nyingi mimi kozi ikishafika kwenye stage ambazo nasema yes, hapa sasa hivi iko tayari, huwa lazima niwaambie watu mapema ili wengine wajipange, ama wengine wakiamua tunaita ile access ya mapema, it's okay. Na platform ambazo mimi natumia na postigi, na posti sana sana Instagram, lakini pia na posti kwenye walioko na namba yangu wanaonaga status, na posti Twitter, na posti Facebook, lakini pia hata YouTube na posti kwenye wall ya YouTube. Na kwa wale ambao wamesubscribe kwenye email list yangu wanapata, huwa na email list ambako Na watu wengi sana, almost watu 15,000 na email list ya 10,000, watu 15,000. Kwa hiyo huwa nikiwa na habari yoyote natuma huko kwenye email. So kama kwenye email list ya watu 15,000 haupo, sina cha kuongea zaidi. Lakini ndo iko hivyo.
Yeah, ila mi nipo. Okay.
Wewe upo, nadhani unazipataga zile.
Sana sana sana. Outline, karibu brother. Brother, big brother. Robot atamalizia. Outline, unaongea nyuma mic. Washa mic. Brother Outline yuko mbali. Huyu jamaa anafanya kazi mpaka usiku wa manane. Unakuta saizi yuko kazini huyu jamaa. Alafu ni weekend. Tali sana. Karibu karibu mzee, salama kabisa.
Salama jamani,
Karibu.
nashukuru kwa nafasi, nashukuru pia kwa mada ambayo iko mezani. Bila kupoteza muda, nilikuwa na baadhi ya maswali. Maswali sio nadhani ni kujenga hoja, sijui ni kuongezea. Anyway, nitajibiwa kulingana na nilivyouliza. Kulingana na mada husika ambayo iko mbele ya ku build career in creative, mimi nilikuwa na maswali matatu. Swali langu la kwanza ni kwamba binafsi, je, ni aina gani ya portfolio au ni portfolio ipi ambayo inaweza kuonyeshwa kwa mteja au kwa mtu ambaye ni mwajiri
Okay.
yenye vigezo vya aina ipi? Yani ni portfolio aina gani ambayo inapaswa kutengenezwa kwa ajili ya kuvutia kwa ajili ya mwajiri au mteja? La kwanza hilo. La pili, we kama mtu ambaye una experience ya 15 years, ndio? Changamoto zipi kubwa ambazo unakutana nazo ambazo ulijifunza kutoka humo, yani kupitia hizo changamoto, yani umejifunza kwamba kupitia hiki nimejifunza ambavyo hupendi watu wengine pia wapitie katika career ya creative.
Sawa.
Swali la tatu sasa, ushauri wako ni upi sasa kama mtu ambaye una 15 years kwenye industry ya creative, ushauri wako kwa mtu ambaye anataka kuishi katika hiyo career kwa kuzingatia kwa kusustain, yani kwa kuzingatia vigezo bila kuchoka au kuishiwa idea. Mfano mimi nataka kuingia kwenye hiyo industry lakini sasa nakuwa sina idea. Yani ushauri wako sasa ushauri wako wa msingi ni upi kwa mtu ambaye anataka kuishi katika hali ya kuwa mbunifu bila kuchoka bila kuishiwa idea? Kama nitakuwa hujanielewa pia unaweza ukaniambia ili nirudie swali.
Sawa, sawa. Swali la kwanza ulisema ili
Kaka
Swali la kwanza,
tuanze kujibu swali moja.
nilisema katika upande wa creative ni kuhusu portfolio ya.
Okay, portfolio, okay, inshallah. Sawa. Kwenye upande wa portfolio bwana, kama unataka, unajua kuna watu wanakuwa na malengo tofauti tofauti. Kuna mwingine ana designer, mwingine anaweza kuwa na lengo kwamba mimi nataka niingie kwenye ajira, niajiriwe, niwe chini ya kampuni ama na taasisi fulani nifanye kazi. So kwa namna hiyo portfolio yako hiyo imekaa tayari tayari kwa ajili ya kuajiriwa. Kwa mfano, ngoja hii ni issue ambayo nadhani sijawahi kuambia watu wengi sana. Mimi bwana, sema kwa sasa hivi tu sija nani, lakini na portfolio ambazo ziko kwenye version tofauti tofauti. Yaani unajua version tofauti tofauti. Yaani kuna muda client ama mtu akini jinsi atakavyoniingia najua huyu naam.
Rich, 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 samahani kidogo. Outline, unaweza ukazima mic mara moja, kuna kelele fulani zinajirudia.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah. Rich, endelea.
Yaani client atakaponicheki au mtu atakaponicheki kutokana na maelezo yake na project ambayo nataka nishiriki ama kuna kitu nataka nifanye, najua kabisa huyu portfolio Labda portfolio 3C inamfaa, yani iko hivyo. Huyu akija mwingine, jinsi maelezo yake alivyoelezea, najua kabisa yes, huyu master, ile portfolio ambayo ni master yenyewe ile, huyu ndo inamfaa. So najua ni time consuming, lakini sometimes inabidi ufanye hivyo kwa sababu utakavyo invest muda sasa hivi, baadaye itakurahisishia namna ambayo wewe unakuwa unafanya kazi. So kwenye swala kwamba portfolio ina namna gani, kwa mfano kama wewe ni designer ambaye umejiorient kwa ajili ya kuajiriwa au kwa ajili ya mwajiriwa, portfolio yako inabidi iwe na vitu hivi. Cha kwanza kabisa lazima iwe na biography yako kwa ufupi, utajielezea kidogo fupi nini, na utaweka pia na CV yako humo humo kwenye hiyo nani hii, kwenye hiyo hiyo portfolio. Kwa hiyo inakuwa na heading CV and portfolio. Kwa hiyo CV and portfolio maana yake mwanzoni inakuwa na wasifu wako, umesoma wapi, umenani wapi, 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 umefanya kazi wapi na experience yako, bla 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 zote. Alafu ndo unakuja kwenye upande wa nini, wa portfolio, unaweka hivyo. Hizo kwa watu ambao wako tayari kwa ajili ya kwa hiyo unaweka kwenye zile kazi ambazo ni best kazi ambazo ni nzuri. Sasa tuki flip switch kwa upande wa mtu ambaye yes amejicommit kwamba yeye ni mtu ambaye atakuwa anafanya kazi, atafanya kazi kama freelancer. Kwa mfano kama mimi, mara yangu ya mwisho kuajiriwa ilikuwa ni 2019. Toka nilivyoingia tu 2020 nikasema kwamba from today sitaki kuajiriwa. So portfolio yangu ikaa inabadilika na nikaa na version tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umesema mimi nitakuwa freelancer, portfolio yako na shauri iwe tu ni portfolio, labda tu utaelezea mimi ni fulani fulani nafanya hivi na hivi, sio lazima uweke na CV pale, kwa sababu CV ni kwa ajili ya watu watakao kuajiri. Then utaanza kuweka kazi, lakini zile kazi unavyoziweka kwa sisi ambao ni freelancer tunaiweka katika style ya unaweka kazi alafu unaweka na case study. Case study maana yake ile case study inaelezea kwamba tatizo lilikuwa ni nini mpaka client akakutafuta na uliwezaje kulisolve. Kwa mfano umeposti kazi, section ya kwanza unasema kwamba ngoja ni showcase logo design. Kwa kwenye ku showcase logo design katika portfolio yako, manake utaweka ile logo ambayo ulioifanya, utaelezea what was the challenge kwenye hiyo project ama kitu gani ambacho kilimfanya cha client akutafute. So kama alikuwa na logo ya zamani utaiweka kwamba na client alikuwa na logo hii, alisema kwamba is too old, hivyo hivyo, mimi kupitia approach zangu nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ukaweka, ukaenda kwenye project nyingine, labda project nyingine unaonyesha label, labda uli design label, utaelezea kwa bwana hii label bwana, the story behind ilikuwa ni hii na hii, the issue ilikuwa hivi na hivi na hivi, client alisema hivi na hivi na hivi, changamoto ilikuwa na hii, nikafix hivyo. Hizo ndo aina ya portfolio ambazo wale client ambao labda ni wale wakubwa ambao akikaa akiangalia, kwa sababu client mkubwa, kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba yeye hajali kuhusu pesa, hafikiri kuhusu how much he's going to spend. Yeye hajali kabisa hilo issue. Yeye anachofikiria ni how you are going to solve the problem ambayo inamfanya atafute designer. Ila hawa client wadogo they don't think about tatizo, wao wanafikiria ni designer gani ambaye atanipa service nayoitaka at minimal price. Kwa hiyo hizo ndo mentality za wateja. Wateja wakubwa wanafikiria tatizo langu lisolviwe regardless nitatumia kiasi gani. Wateja wadogo, mimi bwana naiangalia ni nani atanifanyia kazi yangu kwa bei rahisi. Ndo mentality zao ziko hivyo. Kwa hata portfolio zao, mimi na portfolio zinakuwa kwenye version tofauti tofauti. Kuna version za wateja awe zangu na mimi natumia tu hiyo. Hiyo portfolio yake inakuwa haina maelezo, ni logo tu nimeziwepanga, yani kama ubao wa nini, kama zile backdrop wanazotumia waandishi wa habari kupigia picha zile. Yani nimeandika tu logo, nimezipanga logo zote zimeshuka pale. Kwenye upande wa poster nimezipanga poster zote za kufanya. Hakuna maelezo, hakuna case study. Hiyo ndo portfolio ya mteja wa bei rahisi nampa, yeye mwenyewe ataamua huko. Kwa hiyo designer inabidi uwe hivyo. Sawa, kwenye swala la portfolio. Swala la pili uniambia ni changamoto gani ambayo unataka watu wasije, yani sipendi mtu aingie. Changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikasema kwamba imenirudisha nyuma kidogo au ningekuwa mbali zaidi, ni kwamba iko hivi. Kwanza unatakiwa ujue kwamba tunahitaji client, lakini sio kila client wa kufanya naye kazi. Hicho kitu ukishakijua katika maisha yako hautoyumbishwa kwenye swala zima la design. Yes, unahitaji client, lakini sio kila client wa kufanya naye kazi.
Nakutolea tu mfano mmoja. Mimi nilishakubaliana na kazi na mteja, kila kitu fresh, tukazungumza fresh, lakini baada ya kuja kuingia kwenye ile project kuifanya, nikaja kugundua kwamba hii project client nilivyokuwa naongea naye na maelezo yake ni project ambayo itanichukua almost mwezi mzima mpaka namaliza. Na kwa sababu ushajicommit na mteja alikuwa very toxic, lakini pia sitaki kuharibu jina langu, itabidi tu nifanye hivyo kwa kibishibishi. Kwa ule mwezi mzima ilikuwa ni pasua kichwa. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ambalo pia unatakiwa uwe nalo makini au vijana wengi walifahamu, mimi bwana shauri mapema sana jifunze masuala ya finance au business in creative industry, business in creative industry, hasa hasa kwenye masuala la negotiation, masuala how to price, how to charge, kwa sababu the more ambavyo utakavyokuwa una charge, the more utakavyokuwa unataja bei zako, pesa ambazo unataka ulipwe, ndizo zitakazoamua kwamba katika maisha yako wewe upige hatua ama uwe hapo hapo ulipo. Kwa sababu mfano tu kwa haraka, kuna jamaa hapa nani si nani alisema hapa kwamba inakuwa ni changamoto hata kununua hata mouse ya 300,000. Amenikumbusha mbali. Kuna mtu naye nilisha kumwambia bwana, mouse ninayotumia hii nimenunua 300,000, akaniambia mimi kompyuta yangu nimenunua 400,000, lakini wewe mouse yako umenunua 300,000. Nikamwambia no, ni vitu ambavyo vinawezekana if kama unaweza kuchaji, yaani unapata kazi na kulipa vizuri. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa uwe makini sana ni kwenye masuala mazima ya masuala ya business kwenye design. Chimba, yani wewe chimba kote unakoweza. Sio lazima mpaka umtafute Rich Star. Ingia ChatGPT, iambie bwana, mimi na struggle sana kwenye masuala. Tena usiogope. Hey, ikiwezekana ielezee hata hivi ninavyokuambia hapa kwamba bwana, mimi na struggle sana kwenye masuala ya kiuchumi kwenye design. Hebu niambie nifanye nini ili niweze kutoka hapa nilipo. Na kitu ninachohisi mimi ni bei zangu zinanivuruga. Yaani bei zangu hazinifanyi nivuke niende mbali. Yaani unaiambia tu ukweli kwamba mimi bwana, ikitokea hata mouse yangu ya 10,000 usiku imevunjika, yani lazima nijipange hata siku mbili siku tatu ndo nikanunue mouse nyingine. Ona, kiti changu ninachokaa kikivunjika lazima nijipange ndo nikanunue kiti kingine. Unaiambia tu ukweli. ChatGPT itakupa mpango mkakati jinsi gani unaweza ukajitoa hapo ulipo. Sio lazima umtafute Rich Star, sio lazima umtafute Brother nane, iko hivyo. Au ingia YouTube, ingia kwenye Google. Kuna ma article kibao unaweza ukasoma watu wakitoa shuhuda zao jinsi gani mtu alicharge, alitoka kucharge dola 5 kwa posta mpaka anachaji dola labda 10 kwa posta. Kwa sababu hiyo changes tu ndogo inaweza kukutoa point A kwenda point, change ndogo tu hiyo ndogo tu inaweza kukutoa point A kwenda point B, kwa sababu kwenye masuala zima ya finance au masuala ya kibiashara kwenye design ndio mambo muhimu sana sana ukishakuwa umejihakikisha kwamba umemaster hizi skills, kwa sababu ndio tunafanya, lakini hatufanyi tena for fun, tunafanya ili tupate pesa, maisha yaweze kwenda, ili tusonge mbele, na uweze kuinvest hata kwenye ma PC makubwa, uweze kuinvest kwenye vifaa ambavyo vitafanya ufanye kazi kwa ufanisi na kwa ufasaha zaidi, kwa sababu umefika mtu ana experience unakuta miaka 5 miaka 6, lakini ukimwambia ni bwana laptop yangu naotumia nimenunua 4.7, anashangaa hii 4.7 mnawezaje? Naambia no, inawezekana, ni very simple tu. Na unamwambia kabisa hii ni kazi ambayo mteja mmoja tu amenilipa hii hela, nikasema ngoja tu nijispoil ninunue laptop nyingine. Lakini vitu hivyo vinaweza ikawa ni story kama hapa ninavyohadisia, endapo you are doing a mistake kwenye swala zima la charge. Nadhani swali lako nimelijibu. Na swala la mwisho ulisema kwamba na washauri vipi? Na kwa mtu ambaye anaanza, mimi nashauri kwanza kabisa kwa stage za mwanzo lazima jitahidi uwe na mentor. Yaani mentor sio lazima mtu ambaye yani mtu ambaye unamtrust, lakini pia mtu ambaye yuko tayari kukusikiliza. At least ukifanya kitu unamtumia, ukifanya hivi, ukikwama kitu unamuomba ushauri, anakushauri. Hiyo itakusaidia sana, yani kuliko kwenda kufanya tu hivi mwenyewe, kwa sababu kuna muda unaweza ukawa unafanya kazi, unaweza kuwa unafanya lakini haujui kama unakosea ama unapatia. Lakini ukiwa na mtu ambaye kidogo amekuzidi huko mbele, amekuzidi, yani maana yake anaweza akakushauri vizuri, sababu unaweza ndio ukawa na rafiki yako Lakini rafiki yako sometime naye ni competitor wako. Kwa hiyo kama ni competitor wako, unaweza ukamwambia kitu, umwambie hebu nishauri bwana, kuna mteja hapa anataka nimfanyie design za roll up banner 10, nimchaji vipi? Kwa sababu kwa rafiki yako ni competitor wako, anaweza akakwambia ukamtajie bei ambayo itamfanya yule mteja kuone you are not serious, akaachana na wewe. Lakini ukimtafuta mentor, mentor sio kwenye level yako, wewe yeye kakupiga gap sana. Kwa hiyo hawezi kufikiria kuchukua hiyo kazi, hawezi kufikiria kukuharibia. Kwa hiyo ndio maana naambiaga watu tafuta mentor. Sio lazima register mtu yoyote ambaye amekuzidi. Wako madesigner wengi ambao wanafanya kazi, wanafanya vizuri pengine kuliko hata mimi. Utofauti tu ni kwamba si wengine tumejifanyisha kiherehere cha kujiexpose kwamba tunafanya vitu fulani, lakini kuna a lot of people wanafanya kazi nzuri sana. Yeah, huo ndo ushauri. Lakini ushauri wangu mwingine, usikate tamaa. Safari itakuwa na ups and downs nyingi sana. Kuna kudhulumiwa, kuna kufanya kazi afu mteja akakughost, kuna kutuma mteja kukusumbua kuandika proposal ukatuma, hivyo vitu vyote hivyo vinaweza vikatokea. So ushauri wangu mimi kwa haraka haraka ndio, lakini pia tufanye kazi as a professional. Yani unapofanya kazi as a professional, unajua kuna vitu ambavyo ukifanya mteja mwenyewe anakuwa anaogopa. Yani anaogopa hakutreat ile simple, yani simple ile. Yani usiwe nani, mimi especially kwenye masuala zima mteja amekuja inbox, mfano amekuja inbox. Kwanza tambua kwamba mteja akija, wewe ni kama dokta, yeye ni mgonjwa, yeye ndo ana shida, ndo maana akakutafuta. Lakini changamoto sasa, wateja wengi, watu wengi, madesigner wengi vijana sasa wanaoanza, mteja akija anajibadilisha yeye kwamba ndo anaonekana ana shida. Yaani mteja yeye ndo ana shida, lakini wewe unaanza unaongea sana au unampa, nitumie lugha gani? Yaani nisema unampapatikia sana ile ambayo client anajua huyu sasa, huyu jamaa ana shida sana. Sasa ngoja ni flip the switch, nimpige, nimlalie. Umeona? Ndio tofauti ya watu wengi ambao wanakuwa wanaumia. Mfano mzuri tu mimi ngoja nikutolee mfano. Mimi kampuni nyingi kubwa, media house nyingi, ma celebrity wengi sana, wengi sana, hata nikisema siku na chat zao mtacheka. The way ambavyo mtu anakubembeleza, lakini kwa sababu unakuwa uko very strict kwenye hivyo vitu, kwa maana najua nini, najua mpaka mtu ananitafuta mimi ni nini, mimi ndo naweza nikasolve ile tatizo lake. Ukishajua hivyo, hakuna kitu ambacho kitakusumbua kwenye hii creative industry, na utachaji na uta request pesa ambayo wewe unataka. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi ningependa nivishauri. Sawa.
Ah, I say, asante sana brother Rich. Naona outline hana neno la ziada. Robert, hebu njoo utupe ma engineering hapa, ma prompt engineering hapa.
Okay, naomba nitumie muda mfupi. Sasa nitakurudisha Rich Star kidogo mwanzoni, maana toka 2021 nilikuwa nafuatilia video zako za FL Studio kutengeneza gospel. Yeah, na zilitengenezwa zamani. Sasa nilikuwa nina swali pia nina addition kwa wenzangu kwenye upande wa skills, hasa hizo za kwako. Nimefuatilia kwenye channel yako mwanzoni kulikuwa kuna content nyingi, ambapo kwa sasa pia nahisi nipo kwenye hiyo hali, yaani kuna ile hali ya kutaka kujua kila kitu. Unafanya FL Studio, unafanya Cinema 4D, unafanya sijui Illustrator hivyo. Sasa nilikuwa nataka kufahamu ni namna gani ulikuwa una manage muda, na naamini ulikuwa master kwenye kila kitu. Nilikuwa nikifuatilia, nilikuwa naona kila kitu kiko vizuri. Sasa nikiongea na wenzangu wananiambia, we vipi, vitu vyote unajua, huku upo, huku upo, unakuwa jack of all trade master of none. Sasa ila nikiangalia ambition yangu, yani ukiangalia PC yangu imejaa software karibia zote, kwa hiyo kidogo inakuwa ni tabu. Sasa hilo ni swali la kwanza, lakini swali la pili nahisi hapo ushalijibu. Nitaingia kwenye kuchangia kwa wenzangu hapa. Kuna kwenye graphic design au kwenye industry ya creative kuna vitu vingi. Sasa naona madesigner wengi wamekaa kwenye product design, wamekalia hapo, lakini kiukweli ukifuatilia chart tu tunafuatilia news za AI na tech inaelekea wapi.
Ukiangalia chati kwamba kazi ambazo zita decline kwa miaka 5 ijayo, wameweka graphic design kama namba 6 hivi. Halafu umo I mean sio graphic design hii, lakini imekuwa kama ile ya brand design wakimaanisha. Halafu kuna kazi hapa inaitwa UI UX design. Hii hapa pia nawashauri sana wenzangu, industry sio fupi kiasi hicho. Sasa kuna UI UX design imekuwa ni kazi moja ya kazi ambazo zina rise ndani ya miaka 5. Kwa mtu anaweza akajifunza UI UX, ajue ni nini, tengeneza hizo design za nini nini, hiyo user experience, user interface na vitu kama hivyo. Pia kuna nyingine ni ya web design. Web design sio lazima eti ujue kukodi wala nini, no. Just kwa sababu una knowledge ya graphic design na unajua website inatakiwa iweje ili user apate kutumia vizuri au kuvutiwa. Sasa zinauzwa sana hizo design za website. Unakuta madeveloper wanapata tabu sana kudesign kwa sababu hawana ujuzi wa graphic design. Kwa hiyo web designer wanasaidia kufanya nini? Kutengeneza hicho kitu. Kingine nashauri madesigner wenzangu ni repetition na kutunza template. Sasa usiwe mtu wa kutengeneza tu kila siku kwa sababu unafurahi, yani mimi ni graphic designer. Ukifanya kazi nzuri, tunza hiyo PSD, aidha itunze kwenye Google Drive au somewhere, baadaye waga zinatumika sana sana. Yani uwe na template ambazo umezitunza, hizi ni flyers, bundle, hizi hapa ni posters, hizi ni idea za nini, hivyo waga zinasaidia sana. Sasa ukipenda kuwa mtu wa kuanza from scratch, labda kama una muda sana, una kazi za kufanya, maanake unaanza from scratch. Hivyo huo ni ushauri mwingine. Lakini kingine pia ilikuwa ni kama swali, nahisi pia madesigner wenzangu mnakiona hichi kitu. Kumekuwa na sasa hivi ni ulimwengu ambao uko open sana, kuna resources nyingi nyingi nyingi. Sijui kama pia wenzangu mmezipata, na kama mtazipata waga najitahidi kushare kwenye group la brand yangu, ni linki za courses. Yaani unakuta kuna kozi nyingi za AI, za Photoshop, za Illustrator, alafu pia kuna resources nyingine nyingi zimekaa mle, PSD bundle, unakuta business card bundle. Sasa waga najiuliza pia, sasa nahisi hiyo sijui ina effect gani kwenye industry au ina motivation gani kwenye industry. Na wewe unatushaurije ili Chistar, umetuambia kwamba unaandaa kozi ya Blender 3D. Sasa kutokana na hizo kozi, yani unatushauri nini au unatuahidi nini kitu cha tofauti? Maana nina rafiki zangu ambao wanakula hizo kozi wamejifungia huko. Unajua vijana wanajifungia, nadhani amemaliza, kumbe kuna vitu fulani anatakiwa ashare na wenzake ili afanye nini, ili avuke. Sasa unatuahidi nini kwenye hizo kozi au unatuonya nini sisi kama madesigner wadogo? Maana huko Telegram zimejaa kozi nyingi, kwenye madrive, kwenye manini, lakini ndio hivyo watu wanabaki utofauti, na kinachotofautisha ni bidii na userious na consistency, ndio vinavyotofautisha sasa hivi, lakini resources zimejaa za kutosha. Asante.
Okay. Sawa. Nianze na issue ya kumanage vitu vingi. Mimi kama nilivyosema kwamba nilianza kwa muda mrefu, kwa hiyo ndio maana nikaa na muda mwingi wa kuweza kujaribu vitu vingi, lakini wakati najaribu nikajikuta pia nakuwa na vimaster. Lakini kwa mtu ambaye labda ndo sasa hivi ana nani vitu vingi, mimi naweza nikasema kwamba yes, of course unaweza ukajaribu vitu vingi, unaweza ukafanya vitu vingi, lakini unavozidi kwenda juu kuna baadhi ya vitu utaanza kuvipunguza automatically ili akili yako iweze kuwa focused kwenye hivyo vitu vichache. Na ndio maana kuna baadhi ya skills mimi mwenyewe pia nimeweza kuzidrop, lakini haimaanishi kwamba siwezi kuzifanya, lakini nazifanya in a basic way. Lakini kitu ambacho kinafanya pia uwe na muda ni akili yako na jinsi ambavyo una manage vitu. Ngoja kwa mfano kutolee mfano. Yani mtu anafanya kazi, wote tunafanya kazi almost the same, lakini jinsi tunavyo manage kazi zetu, jinsi tunavyo manage mifumo yetu ya utendaji kazi ndio inayofanya sisi tubaki na muda ambao wa kuspare. Lakini pia kingine, kwa utafiti wangu nimekuja kugundua kwamba ukiwa huku chini sana, ukiwa chini sana, yani unakuwa kama kiraka, unafanya kazi nyingi sana kwa kiasi kwamba yani hata huo muda pia wa kujifunza unakuwa unaukosa, tofauti ukiwa katika level ya pro, kwa sababu level ya pro kwanza anakuja client ambaye Anakuja na project ambayo inaeleweka, kila kitu kinajieleza hivyo. Kwa mfano, ngoja nikutolee mfano mmoja. Mimi wakati nafanya kazi na nilikuwa nafanya kazi na Total Energy. Wakati nafanya kazi na Total Energy, mimi napewa calendar, content calendar. Ile content calendar inaeleza kwamba kwenye picha maandishi gani nitayaweka, picha gani natakiwa nitumie, lakini pia wanakuwa wananipaga pia na template zao, ama yani sawa utafanya creativity lakini usiende mbali sana na template yao ambayo iko designed kutoka HQ, ambayo HQ ilikuwa ni Ufaransa. So ile kazi ya kudesign zile poster ilikuwa ni kazi yani naifanya ndani ya muda mfupi sana, nishamaliza na nisha submit na kazi inaenda. Lakini ukiflip switch upande wa pili, nishai kufanya kazi na client ambaye ni mjasiriamali ambaye anataka kila kitu nifanye mimi. Ni mimi nifikirie nini cha kuposti, nini cha kuandika kwenye maneno, nitumie picha gani, umeona, na kwa design gani hivyo. Kwa hiyo unakuta nafanya kazi nyingi sana, alafu unakuta pesa ambayo nilikuwa nalipwa na client wa kule ambaye kila kitu ameshanitafunia, unakuta analipa mara tano ya pesa ambayo analipwa huku ndo. Kwa hivyo ni vitu pia ambavyo mimi vilikuwa mpaka sasa hivi ndo vinanifanya hivyo. Kwa mfano nikichukua deal ya kutengeneza content za social media, namwambia tu mteja wazi, ili social media zako ziwe na content tunahitaji watu watatu. Tunahitaji mtu wa masuala ya copywriting pamoja na masuala ya content calendar. Tunahitaji pia mtu ambaye atakuwa kazi yake kuposti na kuoptimize na kufanya SEO ya social media, search engine optimization. Alafu tunahitaji mtu ambaye ana designer. So mimi namwambia part yangu ya kudesign ndio niko vizuri, so nitafanya. Nitamuuliza, una hao watu wawili ushawaandaa? Akisema sina, nitaambia basi mimi nitakutafutia, lakini utanegotiate naye, mtakubaliana naye. Once hao watu mkishakubaliana nao, ndio nitakubali niweze kuhandle hizo kazi zako. Lakini vijana wengi akishaambiwa tu nataka designie social media, anakimbilia, nataka posta ngapi kwa siku au kwa mwezi? Anataka kwa mwezi posta labda 40. Sawa. Anakulipa shilingi ngapi? Labda anamwambia bwana, posta moja nitakudesign labda kwa shilingi 10,000, kwa hiyo 400,000. Anakupa 400,000. Akikupa 400,000, kazi sasa ndo inaanza. Ufikirie nini cha kuandika, ufikirie picha gani utatumia, ufikirie content gani, huwezi kupata muda kujifunza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimoja hapa ambacho kiona. Kingine kinachofanya watu wengi pia wasiwe na muda wa kujifunza vitu vingi ni bad management ya time. Kivipi? Kwa mfano mimi kila kitu ambacho na download kwa ajili ya kutumika huwa na kihifadhi kwenye library yangu. Mimi na drive ambayo ina picha stock image toka nilivyoanza kufanya kazi kwenye agency kwa mara ya kwanza 2017 mpaka leo picha zake ninazo ambazo nimedownload toka 2017. Lakini kuna, I'm sure kabisa humu ndani unaweza ukakuta kuna watu ambao picha ambazo amezidownload miezi 6 iliyopita alishazifuta. Picha ambazo miezi. Kwa hiyo akitaka kufanya kazi tena kama ile aliyofanya miezi 6, ataanza kuhangaika kutafuta tena, atasema hapa nitumie icon ya Instagram, na hiyo anaingia tena Google ana search icon ya Instagram. Mimi kwenye drive yangu nina icons za social media zote, kwa hiyo ni kuziplug na kuendelea. Mtu anaanza kufikiria nitumie font gani? Unatakiwa ujue design, unatakiwa ujue kwamba unavyofanya corporate design unatakiwa utumie font za aina gani. Unavyofanya flyer let's say za masuala ya fashion na urembo unatakiwa utumie font za aina gani. Unavyozidesign content kwa ajili labda za watoto ama za masuala ya comedy ama nini, unatakiwa ujue ni aina gani ya fonts. Na ndio maana zile font ziko katika magrupu tofauti tofauti. Sio kwamba watu wameziweka kwenye magrupu tofauti tofauti kwa sababu tu ya urembo, hapana, ina purpose yake. Kuna font zinaitwa sans serif, kuna font zinaitwa serif, kuna font zinaitwa sub serif, kuna font zinaitwa script, kuna kila aina hizo kwa sababu ya iko hivyo. Sawa. Kuna masuala mengine mtu hana tools zinazoweza kumsaidia. Umeona? Kuna tools zinazoweza kusaidia kukugenerate color scheme. Unatumia karibia dakika 50, 20 kuhangaika kugenerate rangi nzuri, wakati kuna tool online ukiingiza tu color code moja na kutengenezea complementary color na kutengenezea shades, unazichukua unaenda una paste, Unaweka kule, maisha yanaenda hivyo tukiulaini. Unaona? Mockup, mtu mockup mpaka aingie tena Google search atafute mockup ya kitabu, mockup ya nini. Kwa nini usitengeneze library yako ukasema, ah, leo sina kazi, ngoja nitengeneze folder kwenye kompyuta yangu. Nikitaka mockup za chupa nitaziingia kwenye hili folder, nikitaka mockup za vitabu nitaingia folder hili, nikitaka mockup za t-shirt nitaingia folder hili, nikitaka mockup za billboard nitaingia kwenye folder hili. Unaziweka mle, unakaa unasema leo sina kazi, kwa nini sitengeneze template ya presentation ya logo? Unaitengeneza vizuri. Client akikupa kazi, huanzi from scratch, wewe kazi yako ni kureplace picha na maneno, umeshamaliza. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi inanifanya na muda. Kwa maana gani? Client anaweza akanipa kazi, namwambia hii kazi nitaitumia, nitadesign ndani ya siku 3. Lakini hiyo kazi mimi naweza kudesign ndani ya masaa 8 na nikamaliza. Na simpi muda huo, nasubiri siku ya 3 ifike ndo namtumia. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo mimi vinanisaidia sana kuwa na muda wa kufanya vitu vingi sana. Sawa. Swali lingine ni lipi uliliuliza la mwisho ambalo nahisi kama nimesahau?
Yeah, ilikuwa ni kuhusu hizi courses nyingi za resources. Yeah.
Ya, watu wengi sana wana hiyo tabia. Mimi nadhani binadamu pia tuna shida moja. Binadamu bwana, akiwa na kuna baadhi ya vitu akiwa anavipata for free ama kwa urahisi anakuwa havipi kipaumbele. Na ndio maana hata hapo wewe nikikuuliza ni lini ulitembelea zile posti ambazo umezisave kule Instagram? Ni lini ulizitembelea? Kusema kwamba bana nimezisave, ngoja leo nipitie nianze kuzi utilize, nianze kuapply kile kitu. Naweza nikasema 60% ama 70% wengi kwenye Instagram zenu mna post nyingi mmezisave, lakini hamja apply kile kitu ambacho mmekisave kule. Zinakaa nyingine zina miezi 6, miezi 8, zimekaa tu kule. Kwa hiyo ndio nature ya binadamu iko hivyo. Kwa wanaofanikiwa ni wale wachache ambao wanajifunza, wana take notes, then wana apply kile kitu ambacho wamefanyaje, wamejifunza. Na ndio maana mtu unakuta ana kozi kibao, ana matutorial kibao, ana download, ana save, lakini kwenye kuapply ni kazi bure. Na ndio maana mimi na tabia ya kwanza, kuna time unatenga kwa ajili ya kujifunza kitu fulani. Nakaa nasema leo ngoja nijifunze. Yaani kuna siku naweza nikatenga kwamba leo siku nzima napitia kozi fulani, siku nzima ninatenga hiyo muda. Na unakuta ni siku ambazo pia hata client wenyewe unakuta wanajua kabisa kwamba hivyo. Na kuna siku natenga nasema yes, leo ni siku ambayo ngoja nikutane na watu leo. Leo ngoja nikutane na watu, nitengeneze connection, ni build up network hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema ngoja nitoke zangu hapa niende sehemu fulani Mbezi, kuna washikaji zangu, nimesikia kuna washikaji wana meet kule wanapiga story. Natoka naenda, nafika kule nakutana na washikaji hivyo, unaona. Nakaa nasema rafiki yangu ananiambia kuna washikaji fulani wanatoka Arusha bwana, wamekuja hapa, wanakuja mtaani hapa, kuna project fulani tunataka tufanye. Nasema okay, mimi nina time, ni issue ambayo ni confidential au I can join. Anambia, unaweza ukaja tu tukashauriana tukafanya vitu. Naangalia schedule yangu, time ipo, naenda. Una build network, unakuta mtu pale umekutana na watu, unafanya issue gani hivi na hivi. Mimi mwenyewe nishaenda kwenda kwenye sehemu, mshikaji alikuwa kuna jamaa anataka wafundishe kurusha drone. Yule mshikaji, wale jamaa walikuwa wanatoka mkoani. I think kama sio Moshi basi ni Arusha, wakawa wamefika pale. Mshikaji nikamwambia naweza nikaja tu hapo niangalie angalie nini, akaniambia fresh njoo. Nikaenda pale, wale jamaa baada ya kumaliza course ya drone wakaniambia wanataka kujifunza pia kutengeneza content kupitia simu na kamera. Nikamwambia fresh, poa poa. Pale pale tukakubaliana, akaambia basi nakupa namba ya bosi uongee naye. Bosi nikaongea naye, walikuwa vijana wanne. Akaambia wafundishe sawa sawa, kwa tunafanyaje? Akaambia sawa, nyinyi mnasemaje, bajeti yenu ijipangaje? Akaambia basi hao vijana sawa, hao vijana kila mmoja nitamlipia 500,000 waje kuja kujifunza kwa muda wa wiki 2. Okay, kwa hiyo nikasema nilitoka tu nimeenda kwa mshikaji kupiga story, lakini nime close deal ya milioni 2 hivyo, lakini ningekuwa nimekaa nyumbani nisingepata. Na hiyo ni kwa sababu ninatenga muda wa kuweza kujifunza, ninatenga muda wa ku network na watu. Kuna baadhi ya vitu huwezi kubenefit, huwezi kuvipata kama ni mtu ambaye all time yuko busy. Yaani kuna watu wanaona sifa kuwa busy, yani hivyo busy, yani nafanya kazi sana. Mimi falsafa zangu ni tofauti. Falsafa zangu ni mtu ambaye anapenda nifanye kazi chache zinazoniingizia hela nyingi. Na ndio maana siku zote naumiza kichwa nipate mteja ambaye ananipa kazi ambayo nikifanya hela yake nayoipata ni sawasawa na madesigner fulani ambao wakifanya kazi mwezi mzima ndo wanapata hiyo hela. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Alafu pia kingine ni mtu ambaye napenda kujicommit, napenda kujifunga na wateja ambao tayari tunafahamiana na chemistry inaendana. Kwa maana na wateja na almost wateja kama watano ambao kila mwezi lazima wanipe kazi. Kwa hiyo hata mimi si focus sana kwenye mambo mengine, nakuwa tu niko busy na hao client. Na ndio maana hata kwenye masuala ya fedha tunasema ni bora 500,000 ulio na uhakika nayo kuliko 1,000,000 ya haraka haraka usiokuwa na uhakika nayo. Yaani hizo ndo principles za kwenye masuala ya fedha. Nadhani swali lako nimelijibu vizuri.
Thanks.
Kaka Richi,
Naam.
na habari njema na habari mbaya, sijui nianze na ipi?
Anza na habari mbaya afu malizia na njema.
Habari mbaya, muda wetu umeisha. Na I say ilikuwa session nzuri sana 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 sana.
Sasa.
Lakini unajua vizuri huwa havidumu, kwa hiyo tunahisi kama tumetumia dakika 5, lakini kumbe tuko hapa toka saa 3. Sasa hivi ni saa 5:14, so unfortunately. Lakini nije sasa kwenye habari njema ni kwamba Kaka Richi, naomba uache mawasiliano yako kama utajali, kama hutojali.
Sawa.
Unaweza ukatuandikia hapo kwenye chat. Lakini pia nimejitahidi kukusanya links za platform za mgeni wetu wa siku ya leo.
Sawa.
Kuna link robot, unaweza ukazima maprompt yako huko, naona unatupigia kelele. Robot, zima mic. Robot mkorofi kweli dadeki. Kwa hiyo nimejaribu kukusanya links za platforms tofauti tofauti za mheshimiwa. Ana platform ya YouTube, ana website, ana Behance, link ameiposti mwenyewe hapo. Ukiangalia kwenye chat huko utaiona. Tutaiposti pia kwenye group letu la Branding University kule. Lakini pia tuna link ya group la Branding University na ikopi na kuipaste tena kwenye chat hapa. Kwa hiyo kama bado haupo kule, naomba uklik hiyo link itakupeleka, ili tuendelee kushare ujuzi kama huu na zaidi ya huu tukiwa kule. Kule tunakuwa na uwanja mpana zaidi, kwa sababu hata ukiamka saa 6 saa 7 usiku una chochote unahitaji kuuliza, ukiachana na yale masuala ya mahusiano yale, masuala yanayohusiana na design, unaweza ukauliza muda wowote. Saa 8 saa 9 usiku umeamka, umepewa, umekurupushwa na mteja huko, umepewa kimeo, hauna uhakika nacho kama kazi umeiperform vizuri na nini, unaweza ukatuletea sisi tukakupiga nyundo. Na vitu tunaita nyundo. Brother Rich akija kule naye ataanza kuzoea nyundo. Tuna vitu tunaita nyundo. Kwa hiyo ukileta kazi yako tunaifumua fumua, tunahakikisha kwamba tunainyoosha kabla wewe hujawasiliana na mteja wako. Kwa hiyo ni platform nzuri sana. Tunaishi kindugu sana. Kuna wakati tunavutana, lakini hata hiyo mivutano inakuwa ni kwa lengo la kujenga. Kaka Rich, sijui kama utawiwa kuwepo pia kule ili tuendelee ku share share mambo.
Naam.
Kuna watu hawaja subscribe, katika wale watu 10,000 na ngapi hawaja subscribe, lakini unaweza ukawa hizo links unatupasia kule, tunaongeza na sisi views. Lakini pia kuna kozi ambazo Brother Rich anaziofa. Brother Rich, katika kozi zako zote ni kozi ipi ambayo unaweza ukarecommend kwa mtu ambaye anaanza sasa hivi kujifunza masuala ya creativity? Moja tu.
Moja sawa, Photoshop.
Photoshop, asante. Na hata mimi pia wakati naanza kujifunza haya masuala nilianza na Photoshop, nikawa mpaka logo na design kwa kutumia Photoshop.
Photoshop.
Lakini baadaye nilipokuja kuijua Illustrator nikajikuta mimi ni bonge la fala, kwamba na vitu nilikuwa natumia wembe kukata maua ya bustani.
Kukata mti.
Yeah, sure. So yeah, kozi ya Photoshop na ni gharama yake ni kiasi gani?
Kwa ofa ya sisi wana Branding University, ndio.
Sasa hivi Kwa nyinyi nitafanya kwa 50,000, japo official price sio 50,000.
Ndio.
Ni kozi ambayo ni master class, yaani ukiipata hiyo mpaka ukaisoma mpaka mwisho unaua kila kitu.
Naua kila kitu. Ndio.
Kwa watu ambao wameshajifunza, washakuwa kwenye hiyo kozi wanaelewa nini namaanisha, kwa sababu ni kozi ambayo imesheheni kila kitu ambacho mtu anatakiwa akifahamu kwenye kuhusiana na Photoshop.
Sawa sawa. Asante sana. Au wale watu ambao walikuwa wanauliza bei ya nani hizo kozi za Rich shilingi ngapi, mmesikia hapa hiyo Photoshop 50,000. Na mnaweza mkapitia kwangu, itakuwa rahisi zaidi. Wewe hiyo hela nitumie, I mean, ukipitia kwangu mimi itakuwa rahisi kufika kwa Rich. Umeona, alafu tukaongea biashara hapa.
Itakuwa imekuja kama mwanajumuiya yenu.
Yes, of course. Yaani utatambulika kirahisi zaidi. Hata hizo unaweza kukuta kwenye 50,000 hapo unapunguziwa hata buku mbili, inakuwa rahisi. So that was our session today. Yasmini anacheka. Alafu sijasikia sauti za watoto wa kike zaidi ya dada Hawa. Kina Jasmini hawa leo wako kimya kabisa. Mimi nimeumia sana. Jasmini nimemuona, kuna mwingine nani tena hapa? Irene Bulton yuko hapa. Irene, mambo vipi? Washa tu mic hapo tusalimie. Irene. Irene amegoma kuwasha mic au anatafuta button ya mic iko wapi? Okay. Jasmine, washa mic tusalimie kidogo. Jasmine, kama unanisikia. Amegoma. Okay. Akijaribika kitu. Kwa hiyo jamani, mambo yote haya tuliyojifunza siku ya leo, muda sio rafiki, muda ni ukuta, ukigombana nao utaishia tu kuumia. Naomba tukutane tena kwenye session inayokuja. Lini na nani tutakuwa naye? Huenda hata tukawa na Rich Star tena, kwa sababu jamani mwanafamilia, tunaweza tukamkaribisha tena. Kama kulikuwa na maswali ambayo umeshindwa kuyauliza leo, tutakuja kuwa naye tena siku nyingine, lakini stay tuned. Weka notification on kule kwenye group, itakuwa rahisi kuendelea kuwa pamoja. Watu wanaomba namba ya simu. Rich, unaweza ukaipost hapo.
Ya,
Umeandika? Okay.
nimeiandika kwenye chat.
Sawa, hiyo yes, imeishia 56 hiyo. Hebu chungulia hapo, ngoja ni copy na kuipaste hapo. Okay, sasa pia na sisi pia tuna nafasi kama wewe ni kwa mfano mimi niko Kariakoo na print mabango. Namba yangu hiyo hapo. Rich, ukipata wateja wanahitaji mabango, umesema hutaki kazi za printing, naomba niletee mimi bana. Mimi nafanya printing ya kila aina, na print mabendera, na print mabana, marola haya, masijui mavipeperushi hivi za hizi za kazi za CCM hizi, yapo mimi sio mdau sana, lakini tumefanya sana.
Sawa
So una kazi unahitaji t-shirt 10,000, 20,000 ndani ya wiki unazipata. Kwa namba yangu hiyo hapo.
sawa sawa
Na yeyote ambaye ana kitu fulani anakifanya anahitaji kushare na sisi, basi we post hapo namba yako na kitu unachokifanya. Huwezi jua, pengine ndo unakutana na mteja. Bila kusahau kozi ya Photoshop ipo kwenye punguzo, onana na mimi nitakuunganisha na Brother Rich. I say. Yani nakosa maneno mazuri ya kufungia hii session, lakini Akun yuko hapa, chief moderator, na founder wetu pia CEO Hawa yuko hapa.
sawa sana.
Mimi nitakuwa mtovu wa nidhamu kama nitafunga hii session bila kuwarudishia wao mic. Watahitimisha alafu watahairisha session yetu ya leo na kutuaga pia. Mimi naomba nikatumikie ndoa, nazima mic. Akun, karibu. Au dada Hawa, the mic is yours.
Ngoja nianze mimi, yako natafunga. Huyo ni mzee wa kufunga, kwa hiyo tutamwachia afunge kama kawaida. Mimi kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza kaka yangu, ndugu yangu au rika langu, maana nimeangalia kuna nani yake moja nani mwaka wetu ni mmoja, kwa hiyo sijajua kama ni kaka kama ni ndugu whatever. Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru kujoin na sisi, although inawezekana kawa hajajua kwamba hii platform na mimi nimo humu kwa sababu ya mimi sipo, yani mimi ni low profile kwenye hapa. Tumeweka watu ambao watakuwa responsible kwa hiki kitu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda. Mimi naitwa Hawa, Rickstar maybe unanifahamu kwa jina la Eva. Nimekuwa ni mtu ambaye nakukera sana kule inbox. Kwa hiyo since naanza mpaka sasa hivi ni mtu ambaye nimenunua tutorials sana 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 mpaka hapa nilipofika. Nashukuru sana, nimejifunza vingi sana kutoka kwako. Kwa hiyo naomba tu nikukaribishe kwenye platform yetu, lakini pia tunatarajia mashirikiano mengine zaidi na zaidi ya hapa leo. Mimi sitaki kuongea sana, muda umeenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikukaribishe, karibu sana, lakini pia nimkaribishe na Akhun aendelee na aweze kutufungia hii session yetu ya leo.
Jamani, next time tujitahidi sana kuwahi. Tulianza saa 3 kamili, umeona sasa muda umeisha na watu bado wana madukuduku, wana maswali, wanapenda kuendelea kujifunza, lakini kama tungeanza mapema wote kwa pamoja ingekuwa rahisi. Muda wa kufunga ni ule ule, kama nyinyi mkichelewa kuanza ndio hivyo mnajinyima utamu. Akhun, karibu brother.
Kwema kwema.
Kwema kwema.
Wewe unatusikia? Sawa, shukrani.
Richi, ulikuwa na chochote cha kutufungia labda, then utakapomaliza tu wewe room itakuwa ishafungwa rasmi.
Hapana, nishamaliza vya kuongea.
Na asante.
Haya.
Jamani, usiku mwema. Alafu hii session nimerekodi jamani, atakayekuwa anahitaji aandae sadaka na natumia namba ya kulipia.
Yo.
Aandae sadaka.